Karibu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Tumaini Media katika tafakari ya siku ya leo, ikiwa leo ni Jumanne tarehe 26 Julai mwaka 2022. Masomo yetu, somo la kwanza natoka kwenye kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 14 aya 17 hadi 22, na somo la Injili natoka kwenye kitabu cha mwinjili Mathayo sura ya 13 aya 36 hadi 43. Tusikilize somo la Injili. Yesu aliaga makutano akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote, na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakuwapo kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kila atakaye maarifa ataka mema, lakini atakaye maarifa ya kimungu ataka mema zaidi. Tunasoma wanafunzi baada ya mkutano wanambana Yesu awafafanulie maana ya magugu ya kondeni. Wangapi baada ya misa kusomwa au kufanywa au kuadhimishwa wanafika nyumbani na kuchukua Biblia na kutaka Roho Mtakatifu awafunulie maandiko zaidi? Tunakumbushwa kufanya ufuatiliaji chanya wa masomo tunayofundishwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu na msaada wa Roho wa Mungu. Katika maisha tunahitaji maarifa mema ya kutufikisha katika hatima zetu. Tumesoma katika somo la Injili, wanafunzi wanamuuliza Yesu, sisi nyakati hizi tunaye Yesu kupita neno lake? Jifunze neno, ishi neno, ndani ya neno kuna yote mema tunayoyahitaji. Unafanya kazi ndio, au biashara ndio, au utume, au unatunza familia, soma neno. Neno litakufundisha namna njema ya kufanikiwa na kufikia hatima yako njema. Fundisho la pili ni kulinda mioyo. Mioyo yetu ni mlango mkubwa ambao Mungu anautumia, na pia adui akipata nafasi anautumia vile vile, na hasa kufanya uharibifu. Tumeona mfano wa magugu jinsi yalivyopandwa ni kwa njia ya hila. Muda wote adui anapambana kufanya uharibifu kwa kuingiza visivyofaa katika mioyo yetu. Tusipokuwa makini, anaweza kuingiza mafarakano, anaweza kuingiza roho ya kiburi, anaweza kuingiza na kuleta mawazo mabaya ndani ya moyo wako. Ni kweli wakati mwingine tunaweza kupita mazingira ya makwazo, lakini linda moyo wako. Usiruhusu moyo wako kujeruhiwa. Samehe na umwachie Mungu. Tafakari leo imeletwa kwenu nami Padri Henry Rimisho, mwanashirika wa Mitume wa Yesu na mwadhiri Chuo Kikuu Ardhi, Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo.